Mtazamaji wa Kipepeo Digital, mimi naitwa Elijah Beyeza. Kuelekea tamasha la Buhaya Festival nimefanikiwa kuzungumza na mratibu Kazaura ambapo ameweza kualika watu wote, lakini machache kati ya mengi aliweza kuzungumza kwamba mgeni wa heshima atakuwa Kassim Majaliwa, Anna Tibaijuka atakuwepo na vile vile mkuu wa mkoa wa Kagera na yeye atakuwepo. Mengi atakuwepo. Njoo mjionee mandhari ya Bukoba, njoo mjionee vyakula vya asili vya Bukoba, njoo muone tamaduni za Bukoba. Huyu hapa tumsikilize alichokizungumza na vyombo vya habari kupitia Kipepeo Digital, na kuomba mtazamaji usiache kusubscribe. Mimi naitwa Elijah Beyeza, karibu.
Kikubwa zaidi pia tutakuwa na mgeni rasmi ambaye ni Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, lakini pia tutakuwa na mama mlezi ambaye ni Profesa Anna Tibaijuka. Lakini pia tutakuwa na wageni mbalimbali kutoka mkoa wa Kagera wakiongozwa na mkuu wa mkoa. Naye kwa kweli tunamshukuru, amekuja kutupa support, na kama mnavyoona mkoa wa Kagera umepata kombe kwa maana ya Tanzania nzima kwa sasa ndio inaongoza kwenye miradi yote ya maendeleo kwa maana ya kilimo pamoja na mambo mbalimbali. Na siku hiyo mkuu wa mkoa atapata nafasi ya kuweza kuzungumzia vitu ambavyo amefanya kwenye mkoa wetu na tutaweza kushuhudia. Sasa unapangaje kukosa? Jamani, karibuni sana muweze kushuhudia wageni mbalimbali tutakao kuwa nao, kwa sababu ni fursa ya kukutana na wadau, kwa maana ya kwamba unapata connection, unapata wafanyabiashara mbalimbali ambao watakuwepo. Niwakaribishe tu kwamba wafanyabiashara wenzangu ambao mnatamani kwamba ningeweza kufikaje. Kufika ni kwamba tamasha litafanyika Mlimani City na tutaanza hiyo program kuanzia saa 4. Kama wewe ni mfanyabiashara, nikukaribishe tu kwamba tiketi inapatikana kwa shilingi 100,000. Unalipa 100,000, utapewa meza na utaweza kudisplay biashara zako mbalimbali ambazo unazifanya, utaweza kuonyesha pale. Mbali na kuonyesha, lakini watu watakuwa wanaweza kununua, watanunua. Lakini pia kama wewe ni mshiriki tu wa kawaida, utalipa shilingi 100,000 pia, ambayo ni fee ya kuingia humu ndani. Na ukishalipa hiyo shilingi 100,000 utapata chakula pamoja na kinywaji na huduma mbalimbali zitakazokuwepo, kwa maana unapata fursa ya kucheza ngoma kuanzia saida na ngoma mbalimbali. Kama wewe unajua kasimbo utacheza kasimbo, kama unajua ngoma ya kuchencha utachencha. Yani siku hiyo ni mtoko wa aina yake, yani ni vibe ya aina yake. Unatoka kifamilia. Tuna utaratibu wa kuuza meza. Unaweza ukasema kwamba jamani, mimi meza yangu naomba iandikwe Kazaura, mimi meza yangu naomba iandikwe Rutechura, mimi meza yangu naomba iandikwe Balilemwa, mimi meza yangu naomba iandikwe fulani. Tuna utaratibu wa meza za vikundi. Kwa hiyo njoo mapema, tupigie simu namba 0717 36 58 46. Utapokelewa na tutakupa maelekezo yote jinsi ya kuweza kujipatia tiketi, jinsi ya kulipa, ili angalau lengo na nia na madhumuni tukutane kwa pamoja, wadau wote, tuwe na jambo letu moja, tuzungumze mambo ya maendeleo. Hakuna mambo ya kuchubirana, hakuna hicho kitu hatukitaki. Tunahitaji sasa tuikomboe Kagera yetu iweze kusonga mbele na tupate mafanikio. Asanteni sana na karibuni sana. Upanga na kama ninavyozungumza, utaratibu huo umepangwa kwa sababu kila mtu ana kamati yake. Mimi ndiye mratibu wa event nzima kwa maana ya mwenyekiti wa Buhaya Organization Group, na hii group ni kwamba limeshasajiliwa, lakini pia tuna watu mbalimbali ambao tumetenga kamati. Kwa hiyo kama ulivyozungumza ndugu mtangazaji, ni kweli utaratibu huo upo na tutatambua uwepo wao, na tuna utaratibu pia wa kutoa hata tuzo mbalimbali kwa ndugu zetu ambao aidha walitangulia au wapo lakini ambao wamefanya vizuri. Utaratibu wa tuzo hupo. Kwa hiyo utaratibu wa wakama, utaratibu wa machifu na wenyewe umeandaliwa na wenyewe tutatambua uwepo wapo, watakuwepo pia. Kuelekea Buhaya Festival, neno langu la mwisho nipende tu kuwakaribisha kwamba tunawapenda sana. Kama unavyoona hapa, mimi niko na afya njema. Ni siku ya mashamsham. Siku hiyo kwa kweli kila mtu ajipange. Shughuli yetu itaanza mapema sana, saa 4, kwamba haje, kutakuwepo na vitu mbalimbali ambao hawajaona mramba siku hiyo utakuwepo, kwa maana ya togwa. Watakaohitaji kula baragara zitakuwepo, hayo ni mandazi ya Kihaya. Kutakuwa na vitu vingi tu ambavyo watu wamevikosa. Kutakuwepo na matunda mbalimbali, kutakuwepo na ile dawa inaitwa umshana na yenyewe itakuwepo, ili mradi tu kwamba tukumbuke tulikotoka. Lengo na nia na madhumuni na hivi vyakula vya asili ambavyo tunaviandaa, tunataka tuionyeshe dunia. Maana nikisema Tanzania nitakuwa nakosa dunia nzima kwamba sasa kuna umuhimu wa kula vyakula vya asili. Waje wale vyakula vya asili na iwe ni endelevu.